Kaka, kuna kitu nimegundua kwenye hii dunia.
Ni kitu gani ulichogundua?
Kuzaliwa maskini kwenye dunia hii si makosa, lakini kufa maskini ni kosa kubwa sana.
Bado sijakuelewa. Nini unachotaka kumaanisha?
Ninachomaanisha, umaskini au utajiri ni mtu mwenyewe anaweza kusababisha, kwa sababu kumeweka njia mbili mbele yetu, na mtu yote ule anapaswa kuchagua njia anayoitaka.
Sasa nimekuelewa. Niambie, ni njia ipi ulichagua inaweza kutufikisha katika maisha tuyatakayo?
Kaka, watu wote tunaowaona wanamiliki majumba ya kifahari, magari ya kifahari, sio wote wamepata mafanikio hayo kwa mateso, lakini kuna wengi wamepata mafanikio hayo pasipo hata kuteseka.
Unachosema inaweza kuwa ni kweli.
Ah, kuna mtu amenishauri niende kwa mganga kutafuta utajiri. Nilipenda twende pamoja.
Mwanzo wa mazungumzo yako nilijua kwamba mdogo wangu umepata kazi na umenitengenezea mazingira ya mimi kakako kupata kazi, lakini mawazo yangu yalikuwa tofauti na kile ulichokuwa unamaanisha. Nisikize nikwambie kitu. Utajiri haupatikani kwa waganga, bali utajiri unapatikana kwa kufanya kazi kwa bidii. Na usahau kitu kimoja, utajiri unakuja kwa haraka, unamalizika kwa haraka. Na watu wengi kama nyinyi huwa mnatamani maisha ya wenzenu na kutaka kujua mafanikio yao yametokana na kitu gani. Mdogo wangu, tusubiri muda wa Mungu.
Ngoja ngoja, umiza tumbo kaka.
Na usahau, haraka haraka haina baraka.
Mimi naenda.
Dive, njia unachagua usipokuwa makini unaweza ukapotea.